Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Waislam, ikiwa bado tunaendelea kufundishana na kuelezana mambo mengi na fadhila nyingi ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Leo nimekuja na kitu kingine kabisa, kitu kikubwa sana, kitu ambacho kina faida nyingi sana hasa kwa Waislamu wa sasa hivi. Leo tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika suratu Yasin. Qala sallallahu alayhi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha ta'ala qaraa Taha wa Yasin qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi alf aman. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 1000 nyuma, basi alisoma suratu Taha na suratu Yasin. Anasema falamma sami'atul malaikatu alquran, wakati malaika walipoisikia ile Qur'ani ikisomwa, qalat, malaika wakasema, tuba li ummati yunzilu hadha alaiha, umma utakaoteremshiwa Qur'ani hii, basi umma huo umefaulu. Pia malaika akasema watuba li ajwafi tahmilu hadha, na pia umefaulu moyo ambao utakaobeba hii suratu Yasin. Watuba li alsinatin tatakallamu bihadha, na umefaulu ulimi ambao utakaotamka hii suratu Yasin. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu, aliposoma sura hiyo Taha na Yasin, malaika walisema kwamba umma utakaoteremshiwa sura hii Yasin, basi umma huo umefaulu. Na umma na moyo utakaohifadhi sura hii Yasin, basi moyo huo umefaulu. Huo ndio ufunguo wa Qur'ani. Malaika baada ya kusema vile, na wakasema na ulimi utakaotamka suratu Yasin, basi ulimi huo pia utakuwa umefaulu. Hizi ni fadhila kubwa ambazo zinapatikana katika suratu Yasin. Lakini katika hadithi ya pili, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli shay'in qalban wa qalbul Qur'anu Yasin, hakika kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha, mtu yoyote atakayesoma suratu Yasin mara moja tu, yuridu biha wajhu Allah ta'ala, akasoma suratu Yasin lengo lake ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamsameh madhambi yake mtu huyo. Wa uta min al-ajri kaannama qaraa 22 marra, na Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Qur'ani nzima mara 22. Suratu Yasin. Lakini pia Mtume akasema, wa ayyuma muslim quri'a indahu, na mtu yoyote atakaposoma hii suratu Yasin, idha nazala bihi malakul mauti, basi siku malakul mauti atakapomjia kwa ajili ya kumtoa roho Yasin, anasema wa ayyuma muslim, na muislamu yoyote, quria, atakaposomewa, indahu, mbele yake, idha nazala bihi malakul mauti, malakul mauti anapokuja kukutoa roho, ukasomewa suratu Yasin we maiti kabla ya kufa, basi nuzila bikulli harfin asharata amlakin, kila herufi moja wasi Mwenyezi Mungu anawateremsha malaika 10. Yaqumuna yadaihi, yaqumuna baina yadaihi, malaika wale wanasimama mbele yako. Tena sufufan yusalluna alaihi, Watapanga safu, watamswalia yule mtu ambaye anasomewa suratu Yasin. Mtu anapokuwa kwenye sakaratul mauti akisomewa suratu Yasin, basi kwa kila herufi moja waliosoma wale watu, Mwenyezi Mungu anawateremsha malaika 10 wanasimama mbele ya yule maiti ambaye anatarajia kufa, na pia wanamswalia maiti huyo, wastaghfiruna lahu, na wanamuombea msamaha maiti huyo, wayashhaduna, na pia wanashuhudia namna yote anavyofanya maiti huyo, wayashhaduna ghuslahu wayattabiuna janazatahu, malaika wale wanashuhudia jeneza lake na wanalifuata jeneza lake. Mtu atakapokuwa anakaribia kufa katika sakaratul mauti, akisomewa suratu Yasin, basi wanakuja malaika na wanamfanyia mambo hayo yote. Washhaduna dafnahu, na pia wanashuhudia mpaka maiti atakapozikwa. Kwa Yasin atakaposemwa mtu ambaye anakaribia kufa, basi wanakuja malaika wanashuhudia jeneza lake, wanamswalia, wanamwombea msamaha, na pia wanashuhudia mpaka anapozikwa maiti huyo. Hayo ndio mambo yanayopatikana katika suratu Yasin. Msomee mwenzako suratu Yasin ukimwona yupo katika sakaratul mauti, Mwenyezi Mungu atamjalia hayo yote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe fadhila kama hizo hizi tuzipate kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu.